Sema mipaka. Sema mipaka. Kwa hiyo Mungu amesema nizungumze na wewe siku ya leo. Na yoyote aliyoweka mipaka kwenye maisha yako, Bwana anakwenda kukuvusha zaidi ya kukuvusha katika jina la Yesu. Hujaelewa ninachokinena hapa. Kuna watu wamewekewa mipaka ya mafanikio, wamewekewa mipaka ya kufunguliwa, wamepewa mipaka ya kuinuliwa, wamewekewa mipaka ya elimu, wasivuke hapa, waishie hapa. Leo Bwana anasema watake wasitake, ile mipaka tunaiondoa, unavuka viwango katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Nina muda mchache lakini kufanya kazi nzito. Mwambie jirani yako, naomba tuketi dakika moja. Tuketi dakika moja. Sema amen. Kwenye maisha ya watu wengi wapo kwenye uzio. Tunaposema uzio, maana yake ni ukuta. Maana yake ni nini? Ni ukuta. Tunaposema ukuta, maana yake kunatenganishwa. Huku wa huku, wa kule wa kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo maisha ya watu wa Mungu tunayoishi sasa. Tunaishi chini ya utawala, tunaishi chini ya amri, tunaishi chini ya mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo Yesu amekuja kwenye maisha yetu kuondoa ile mipaka tuliyowekewa na adui, ile mipaka ya kumwabudu Mungu, ile mipaka ya kumshukuru Mungu, ile mipaka ya kusii neema ya Mungu iwe ndani yetu. Watu wametuwekea mipaka, lakini sauti ya Mungu imeniambia nikiwa kwenye maombi kwamba kabla ya huu mwaka hujaisha, watu wavunje mipaka yao, waone baraka zikimea kwenye maisha yao. Sijaona watu wananielewa mahali hapa. Wakati ninapiga maombi, ninaona nimeambiwa mipaka. Sema mipaka. Sema siku ya leo ninakwenda kuvunja mipaka, kuvunja mipaka iliyowekwa ndani yangu. Kila mipaka iliyojengwa ndani yangu ninakwenda kuibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Mungu alituumba na alitupa amri na alitupa maagizo ya kuishi katika ulimwengu huu. Alituambia, mimi ni Mungu, usiabudu miungu mingine ila ni mimi tu, si ndio? Lakini leo tuko hapa watu wa Mungu, tumewekewa mipaka. Tunamwabudu Mungu lakini tupo kwenye standard ya kuabudu miungu mingine. Tunamwabudu Mungu lakini ukienda kwenu unaenda kuabudu miungu ya kwenu. Unamwabudu Mungu lakini unaenda kufanya mila na desturi za kwenu. Unamwabudu Mungu lakini kuna vitu endelea unaenda kuvifanya vinavyozuia Mungu alivyovikataza. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ukuta, achana na ukuta wa Yeriko. Nazungumza na mtu mmoja hapa. Kuna kuta zimejengwa ndani yako, huwezi kuzielewa. Na hizi kuta ndizo zinazosababisha watu wa Mungu tusione neema au mpenyo kwenye maisha yetu. Mtu yuko hapa anapiga maombi kweli kweli, lakini hajang'oa ule ukuta. Akipiga maombi anagonga ukutani, anamrudia, yanagonga ukutani, anamrudia. Kwa sababu gani? Ulitengenezewa ukuta. Huruhusiwi kumuomba Mungu aliye hai, bali uombe miungu. Mungu amesema ule ukuta uliofunga usimwabudu Bwana unakwenda kuvunjika, na maombi yako ukiyaomba yanafika mbele za Bwana katika jina la Yesu. Kila maombi utakayoyaomba siku ya leo kuanzia sasa, hakuna ukuta utakaozuia maombi yako, kwa sababu Bwana ameniambia na amenipa neno la kukwambia kwamba kila ukuta uliokuzuia unakwenda kubomolewa katika jina la Yesu. Huo ukuta ubomolewe usibomolewe? Ukuta wa magonjwa ubomolewe usibomolewe? Sema bomoka. Yoyote.
Sitake atakuona kwenye ule ukuta umeondoka. Ile fence uliyowekewa Mungu anakwenda kukutoa. Barikiwe mwanangu. Ule ukuta uliowekewa usisonge mbele. Bwana anakwenda kubomoa ule ukuta ili uone yaliyo mbele yako. Nazungumza na mtu mahali hapa. Nikisema ukuta ninamaanisha ukuta mwingine ni pazia. Sijui kama unanielewa. Unakumbuka Yesu alipokufa pale msalabani, pazia la hekalu likachanika. Maana ya huku yanaonekana kule na ya kule yanaonekana huku. Yesu amekufa msalabani, ile pazia lililozuia baraka zako lazima lichanike. Sema chanika. Imeandikwa, na pazia la hekalu lilivyochanika, ardhi ilitetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu wakainuka. Mtakatifu ni wewe uliye hai. Mtakatifu ni wewe uliye hai. Baraka zako zitainuka, kwa maana hakuna mpaka wala zuio utakaloenda kuzuia. Sema Baba niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Cha kwanza niko kwamba naomba uketi, naomba uketi mtu wa Mungu. Cha kwanza niko tunamwabudu Mungu, lakini tunaabudu na miungu mingine. Tuongee ukweli. Unamwabudu Mungu lakini unaabudu na miungu ya kimila na mambo mengine, na ukatoka unaenda tena kumwabudu Mungu. Unatoka kumwabudu unaenda tena kushiriki mambo ya kimila tena. Huwezi kupata majibu yako yaliyo sahihi. Kwa sababu gani? Mungu ukimuomba huwa hanaga kipingamizi. Lakini wakati ndipo kwenye mambo ya anakwambia hapana, watu wanakosea kuomba, wananichanganya. Kristo alisema ukitaka kuwa wa moto kuwa wa moto, wa baridi kuwa wa baridi, usiwe wa uvuguvugu. Uvuguvugu maana yake hujulikani. Mungu akikuponya unajua ni Mungu kakuponya. Ndio maana ukimfuata Mungu dili na mambo ya kimungu, utamwona Mungu akikutetea, utamwona Mungu akikupigania, utamwona Mungu akikufungua, na utaona neema ya Mungu ikikaa ndani yako. Sema amen. Pe Yesu makofi na vigelegele. Utaona neema ya Mungu ikiwa wapi? Ndani yako. Lazima uone mkono wa Mungu kutetea. Na hili ninalitamka ili uelewe. Naomba uandike. Wale wa kuandika, ninaomba uandike. Ukitaka kufunguliwa, ukisikia baba yako alikuwa mganga, mshirikina, alikuwa hivi, hata kama mama yako unahisi, unasikia, unayasikia, iko siku inakutokea ili uamini. Yaondoe moyoni mwako, yafute kabisa. Mwambie kama mama, uchawi na ushirikina wako ndio imeweka password nisioe au nisiolewe au nisipokee watoto. Mwambie huo ukuta ninauvunja katika jina la Yesu. Wengi vizazi vimefungwa, shida sio nyinyi. Kuna mipaka iliwekwa na wazazi wenu. Umezaliwa binti wa kike, mama au baba au bibi anasema nimemtoa binti yangu huyu, akibeba ujauzito mimba ije kwenu wakuu. Unaolewa, ukibeba ujauzito inakamuliwa, miungu inachukua, inakamuliwa, inachukua, inakamuliwa, inachukua. Unajiuliza, nimemkosea nini mimi Mungu? Shida sio wewe. Mungu wa kisasi anasema maovu aliyoyafanya baba yako na wewe nitakuadhibu. Lakini Mungu ametupa nafasi nyingine ya rehema. Amesema tuvunje kuta hizi, hizi kuta hizi, hizi kuta zilizozuia baraka zetu. Hizi kuta lazima zibomolewe katika jina la Yesu. Hizi kuta lazima zianguke katika jina la Yesu. Hizi kuta lazima zikutambike katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hapo Mungu amesema kwa sababu mimi ni mwenye nini? Wivu. Huo ni ukuta wa nini? Wa kwanza. Twende namba mbili, ukuta namba mbili. Ukuta namba mbili. Kupokea imani. Mapokeo ya imani. Tunaishi kwa sheria ya imani. Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi 21. Kimbia haraka mwanangu. Huu ukuta ni namba mbili. Elewa ninapokuambia, utanielewa baadaye. Utanielewa baadaye. Utanielewa baadaye. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Galatia sura ya 5 mstari wa 16.
Yes.
Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Basi ninasema nendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Maana mwili unatamani unashindana na Roho. Mwili unatamani uwe hivi, lakini Roho inakwambia subiri, huko sio kwako. Mwili unataka kufanya hiki, Roho inasema hapana. Mwili unatamani uroge, Roho ya Mungu inakwambia wewe kuroga sio kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni kwa Roho.
na Roho kushindana na mwili.
Kwa sababu na Roho inashindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi vitu vinapingana,
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
na wala hamwezi kufanya mnayotaka.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini mtakapoongozwa na Roho, msiongozwe kwa sheria. Mtakapoongozwa na Roho,
hampo chini ya sheria.
hamtokuwa chini ya sheria tena, kwa sababu Roho ndiyo itakayokuongoza wewe. Roho ikikwambia piga magoti hata saa 8 usiku, piga magoti, omba. Usisubirie kwamba sheria inaniambia Jumapili asubuhi ndiyo niende kanisani. Hiyo ni sheria ya kuzimu. Sheria ya Bwana pale Roho anapokuambia umwabudu, piga magoti, omba lolote kwa Baba wa mbinguni, na Baba atakupalilia, na Baba atakutetea, na Baba atakufungua, na Baba atakuinua, kwa sababu umeongozwa na Roho, haukuongozwa na nini? Na sheria. Usiongozwe na sheria. Amesema mtakapokuwa na Roho hamtakuwa chini ya nini? Ya sheria. Kristo amekuja, ndio maana nakwambia sijaja kuvunja torati, bali nimekuja kuitimiliza. Kuitimiliza ni nini? Maana yake akaja kuondoka baadaye alipoambia wanafunzi wake, msitoke mahali hapa mpaka mtakapojiliwa na Roho Mtakatifu, ndiye atakayewaongoza. Na mimi nimesimama hapa, sifungwi na sheria ya dini, bali ninasimama katika ulimwengu wa roho. Iwe mchana iwe usiku, nitakuombea na baraka zinashuka ndani yako katika jina la Yesu, na baraka zinatamalaki ndani yako katika jina la Yesu. Pokea. Mimi ninaongozwa na Roho. Roho akiniambia nikuombee maji upone, na kuombea na maji na utapona. Roho akiniambia nikuombee ukanyage chumvi, nitaiombea chumvi na utakanyaga na utapona. Mungu akasema niombee matunda yoyote ule unapona HIV, cancer, naombea na unapona. Huyo ni Roho, siongozwi na sheria mimi. Mimi ninaongozwa na Roho wa Bwana. Na huyo Roho wa Bwana leo ananena juu ya mtu mmoja kwamba ile mipaka ya imani inakwenda kuvunjwa vunjwa. Sema ninavunja vunja mipaka. Ni zangu. Nani alikwambia ni zangu? Wewe tunaishi kwa Roho Mtakatifu, hatuishi chini ya sheria. Wewe ishi chini ya sheria utakuwa kama Bukamanga binti. Ukiangalia hapa kwa asilimia kubwa wamama wamekuwa ni mabinti, mabinti wamekuwa wazee. Kwa sababu gani? Wamama wanasherehekea maisha yao, mabinti wanajikatia tamaa. Huo ni ukuta. Vunja ukuta wa kukata tamaa katika jina la Yesu. Vunja ukuta wa kukata tamaa katika jina la Yesu. Hata kama barua zimekuja kwenu ndoa haijatimia, Bwana anakwenda kuvunja ukuta unaozuia ndoa isitimie ndani yako. Bwana anakwenda kuvunja ukuta unaozuia usipokee watoto ndani ya tumbo lako. Bwana anavunja ukuta, kila roho iliyoinuka inapiga. Sema ninavunja ukuta. Mwambie jirani yako ninavunja ukuta. Sema amen. Huo ni ukuta namba 2. Endelea.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu.
Yes. Ehe. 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 Wewe mafi yako mtu akishakuwa fisadi anamwaza Mungu. Nani amwaze Mungu? Fisadi amwaze Mungu. Yupo radhi akuue ili aendelee kubeba vitu avifungie. Ufisadi, usherati. Yaani matakataka, ongea yote, ongea yote. Rudi hapo mwanzo nisikie vizuri.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, Hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi.
Ehe. Yes. Ehe. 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 Yoyote mwenye jicho la usuda ndani yako akikutazama hatakuona wewe, bali atamuona nabii shujaa, atamuona Mungu wa maragumu, ataona neema ya Bwana ikikufunika. Ninatabiri katika jina la Yesu, yoyote aliyekuangalia kwa jicho baya ninampofua katika jina la Yesu. Sema pofuka. Wachawi wasikuone kuanzia sasa, macho yao ya rohoni yasikuone kuanzia sasa, macho yao ya gizani yasikuone katika jina la Yesu. Wale wenye wamenyanyuka, wenye imani wamenyanyuka, nimetumwa kutabiri mahali hapa. Yoyote aliyefunga maisha yako apigwe katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuangalia kwa jicho baya alipuke katika jina la Yesu. Sema lipuka. Kaambiwa mpaka mlevi, kaambiwa mchawi hapa. Kwa nini mlevi? Kwa nini mlevi? Sema amina. Unajua mlevi akilewa anajiona yuko right. Yuko anakojoa hapo. Anajiona yuko sawa. Sio, unanielewa? Yaani katoka hapa anakojoa na binti wa kwako. Anaendelea zake. Baba, sasa baba leo watoto waone walipotoka. Yaani anajiona yuko sawa. Sema amina. Imeandikwa katika Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo. Mzee alipewa mvinyo akanywa. Mabinti wawili wakaenda kulala na baba zao na baba yao. Wakaona utupu wao wakaufurahia. Lakini walipomwambia yule mwingine akasema no, akachukua nguo akarudi kinyume nyume, akamstiri baba yake, akamhifadhi, hajaangalia utu wa baba yake. Sema amina. Wewe binti unaopenda wa baba, nitakulipua, utapokea laana katika jina la Yesu. Wewe binti uko hapo unataka uwe na bwana kama baba yako, umerogwa na anataka lazi wewe. Sema amina. Nitaomba ndoa na ndoa hii, kumbe umelitaka ni baba la watu. Liache ndoa na mke wake na watoto kule, liache kusomesha nikuhudumie wewe. Na mnasema mnaita nani? Sponsor. Atakuwa sponsorship sasa. Sema amina. Sema amina. Unaposikia na ulevi umetajwa hapa, watu wana maumivu. Watu inaweza kuwa mwanamke uko hapo unapiga tungi vibaya mno, uelewi kuna mambo yanakusumbua. Nikwambie hivi, ulevi unaharibu hadhi yako, ulevi unaharibu heshima yako, ulevi unaharibu kila kitu. Wameongewa uzinzi, ushirikina, uchafu, takataka zote, waganga, wachawi. Kwa nini muongelewe hivi? Hivi vitu ni sumu, ni kuta. Mungu ameongea hizi ni ukuta. Ukiwa namna hii kuna neema inashindwa kuja kwako. Sema amina. Kuna mtu anaweza kumwangalia huyu binti ni mzuri wa kuoa, anaweza kufuatilia historia yake. Akisema bwana binti anakunywa bia huyu. Na hanywi Castle kama rocket. Anakunywa nini? Anakunywa dombo. Anakunywa nini? Anakunywa savana. Anakunywa nini? Anakunywa Jack Daniel. Anapiga mzinga wote ule. Anakunywa nini? Anakunywa konyagi kama maji ya kunywa. Jamaa anasema sasa huyu nikimweka pale sinapeleka pro hizi nyumbani. Kweli nikiacha 50,000 ya maendeleo atayafanya kweli? Kwa hiyo anarudisha mguu nyuma. Anarudisha mguu nyuma. Tambua yale mambo yamekuharibia ni ukuta. Mwingine binti hujui uchawi, mtu anafuatilia historia ya kweli. Anasema bwana, hii familia yao ni wachawi wa kutupwa. Kama ni wachawi wa kutupwa, sasa mimi nikioa huyu binti kweli sinajiingiza kwenye uchawi. Ukuta wa ndoa unazuia pale. Huoni penyo. Shida sio wewe, bali historia ya kwenu. Sasa kwa nini usimkimbilie Mungu hata watu wakisema kwao ni wachawi? Akikuona wewe ni mcha Mungu, kama kijana, kwa nini binti asikupende? Kama wewe ni binti, kwa nini kijana asikupende? Kama wewe mama umeolewa, ndoa yako inaregarega, mumeo kakimbia, kajua kwenu ni wachawi, kwa nini usimwabudu Mungu ili arudishe mapenzi ndani? Lazima itokee katika jina la Yesu Kristo. Huo ukuta uliyekamata utakutapika. Yameongelewa mambo mengi. Uzinzi. Mtu anaangalia historia ya kweli, yamkini wewe usiku, lakini historia ya kweli ndipo hivyo ilivyo. Bwana wale kama vijana wa kiume wamezalisha mabinti, wamepeleka watoto kwa bibi zao. Yaani kijana anatongoza tukazaa watoto 6 kwa bibi, hapo pale. Mabinti anazalishwa na wanaume watatu, watoto kwa bibi. Akija pale kuja uangalia ukweli, anakuta viangoje vimekaa namna hii. Anauliza bibi, huyu ni kijana wangu Kubwa ehe. Kazana mabinti watatu. Kaja kunisusia. Jamaa anapima. Ndio familia ninayoingia. Anauliza, huyu mwingine, huyu mwingine wa yule Doto. Amezaa na wanaume wawili tofauti. Watoto watatu wote niko nao. Kwa hiyo bibi anakuwa na chekechea ndogo pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na chekechea ndogo pale nyumbani. Sasa kinachokuja kutokea, yule mtu alikuwa na nia ya dhati kumuoa au kuolewa kwenye familia fulani, lakini anaangalia historia ya familia ilivyo, anasema mimi nikitia mguu hapa nimeharibu maisha yangu kutokana na scenario ya nini ya familia. Lakini wewe ukibadilika, hata watu wakikusema vibaya, hatasema hapana, kama ile ilikuwa ni zamani kwao, lakini leo ninamuona huyu amempenda Mungu. Anajua leo huyu binti amempenda Mungu. Binti akimwangalia kijana anasema huyu kijana amempenda Mungu. Nikwambie Bwana, mpokee Mungu aliye hai ndani ya moyo wako. Anakwenda uliyezuia baraka, uliyezuia neema, uliyezuia miujiza kwenye maisha yangu, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Sema vunjika, sema dondoka, sema ewe ukuta, ninakuamuru dondoka, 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 dondoka kwa jina la Yesu. Sema kila ukuta uliyekamata ufahamu wangu, nisiwaze makubwa, niwaze madogo. Leo hii ninafungua ufahamu wangu, uwaze mambo mengi, uwaze mambo makubwa kwa jina la Yesu. Uwaze mafanikio, uwaze kupokea neema, uwaze kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu. Kila mawazo madogo ninayatoa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema achia. Piga makofi kwa juu, piga makofi kwa juu, namna hiyo, namna hiyo. Piga tena makofi kwa juu, piga, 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 piga. Endelea kupiga, endelea kupiga namna hiyo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikono ninaipa nguvu na mamlaka. Adui aliyekamata maisha yako akapata kuiachilia katika jina la Yesu. Na kila uchawi katika mivingi ya yako ninavitakasa kwa damu ya Yesu. Viganja vyako ninaviosha, viganja vyako ninavitakasa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaondoa giza lililokukabia, ninaondoa uchawi na ushirikina, ukakutabika na ukakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta futa alama za giza, ninafuta futa alama za mateso, alama za kushindwa ondoka, alama za magonjwa ondoka, alama za kuzimu ondoka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawasha moto katika jina la Yesu. Hata viganja vyako ninatumia pumzi ya uhai, ninabeba pumzi ya uhai katika jina la Yesu Kristo. Kile utakapokishika havitazuiwa na jambo lolote katika jina la Yesu. Mafanikio, kuinuliwa, uponyaji hautazuia katika jina la Yesu. Ninatuma moto katika jina la Yesu. Andakaboseka balababosia ndakaya oria masekere mababasete oria masekere na maskini oria bosia kala baba. Ninawasha moto katika uliko mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ninatuma moto, ninawasha moto katika jina la Yesu. Wote sema fire. Mwambie jirani yako naomba tuketi.
Lakini saa inakuja, hayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Rudia tena.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja,
nayo sasa ipo,
nayo ni sasa ipo,
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
na wao wamwabuduo huyo Mungu watamwabudu, wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na nini na kweli. Hawatomwabudu kwa sheria, hawatomwabudu kwa kupewa limit. Sema amina. Kwa hiyo maombi yako hayaruhusiwi kulimitiwa na sheria ya imani, sheria ya kanisa. Ndio maana Kristo anasema sijaja kuivunja sheria, bali nimekuja kuitimiliza. Na kauli yake anawaambia msitoke mahali hapa, maana mkitoka mtaendelea kutumia sheria ya Torati. Msitoke mahali hapa, bali subirini mpaka mtakapopokea nini? Nguvu, na mtajiliwa na Roho Mtakatifu. Roho ataingia kama ndimi za moto. Wamekaa katika lile jumba wakimsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Ghafla
Ndimi zikashuka kama ndimi za moto, zikawajarilia kila mmoja juu yake. Moto ukakaa juu ya vichwa vyao, wakaanza kunena lugha zisizojulikana. Zile ni lugha 12, ni lugha za ulimwengu wa roho zisizojulikana, na hizo lugha ndizo zinazokwenda kubadilisha historia yako. Utakapopanga mipango yako, adui hataelewa lugha yako katika jina la Yesu.
Unapanga mipango yako, unapanga mipango afu anakuja kusikia break it Santa Kuria.
Hujui ni kitu gani umekiongea pale. Umemwambia wewe ndiye Mungu mkuu na hili nitavuka. Unamwambia hori amasenda na maoka. Unamwambia Bwana wewe ndiye Mwokozi unaweza kuokoa. Unaongea lugha wasizozielewa. Utamuona Bwana akikutetea, utamuona Bwana akikupigania, utamuona Bwana akikufungua. Kila ukuta utakao kuzuia utalipuka.
Kila waabudu wanamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Ukitaka kumwabudu Mungu, mwabudu katika roho na kweli. Usimwabudu Mungu kwa kubipu. Sema amina. Mimi ningekuwa namtumikia Mungu kwa kubipu nisingeishi mpaka leo. Huwezi kuishi mpaka leo. Kwa sababu ukitaka kumwabudu Mungu kuna roho inakuja kukuzuia, inakukataa. Lakini utakapokuwa na ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, utamwabudu kwa amani. Utajuaje kama roho yuko ndani yako? Utajiona mwepesi. Kila utakachokiomba kinashuka, kila utakachokinena kinaendelea, kila utakachokifanya kinaona neema, kila unachokifanya utaona nguvu ya Mungu inashuka. Sema amina. Mungu akupe Roho Mtakatifu akaishi ndani yako, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi mwema, yeye ndiye mfariji wetu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Sema amina.
Sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Je, si tunahitaji kuvuka? Si kuna ukuta? Si kuna bahari? Utavukaje kwenda ng'ambo? Mwingine yuko hapa, yamkini kuvuka huwezi, lakini nikwambie kuna kitu kiko ndani yako ndicho kinachoweza kukutengenezea wewe kuvuka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Huwezi kuvuka pasina kuwa na kitu cha kukuvusha. Lazima uwe na kitu cha kufanyaje?
Cha kukuvusha.
Na utakapovuka utaona neema ya Mungu. Utakapovuka utaona ushuhuda wa Mungu ukikaa ndani yako. Kwa nini huwezi kuvuka? Nikwambie, kitu cha kukuvusha wewe yamkini ni hiyo biashara yako ndiyo itakayokuvusha. Ila hujaelewa hiyo biashara, ukuta wa mafanikio umevunjika wapi. Kwa hiyo lazima uvunje ukuta ndio uvuke. Wana wa Israeli, ukuta wa bahari ulivunjwa, bahari ilivunjwa, ulijengwa ukuta huku na huku, wao wakavuka katikati. Isingepasuka ile bahari wasingevuka. Yeriko wasingeingia kwenye ule mji bila ukuta kufanyaje? Kuvunjika. Lakini ulivunjika kwa nini? Kwa shangwe, kutokata tamaa. Wakasema na Mungu, Mungu akasema zunguka, mkifika mara ya 7 mtazipuliza zile baragumu. Na hujaelewa uko wapi. Hii ni sauti ya baragumu.
Ikipulizwa hii baragumu, ule ukuta uliokushikilia, utake usitake, lazima uvunjike katika jina la Yesu. Sema napasua ukuta. Sema napasua ukuta.
Hauwezi kupona bila kumwimbia Mungu. Na Mungu anaweka historia. Ndio maana kuna vitu vya Mungu tunahitajika tuvifuatilie sana. Chombo huwezi kuvuka. Chombo kinaweza kuwa jambo lolote ulio nalo, lolote lile, fani Mungu aliyoiweka ndani yako inaweza kukuvusha. Kristo Yesu alivuka juu ya bahari, alikuwa na mamlaka ya kutembea. Sema amen. Lakini sikiliza, aliwaanza kuambia watumishi wake, pandeni chomboni, tutakutana wapi? Ng'ambo. Pandeni nini? Chomboni. Wanafunzi wake wakajiuliza, sasa yeye tunamwacha hapa, sisi tunapanda kwenye chombo tunavuka, yeye atavuka na kitu gani? Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Wanafunzi walikuwa hawamuelewi. Anatuambia sisi tuvuke twende ng'ambo,
sawa, tutavuka kwenda ng'ambo.
Sasa yeye mwalimu atakuja na usafiri gani
wakati chombo tulicho nacho ni hiki hiki? Tukienda huko, tukienda kote na yeye anakuwepo. Mungu alitaka kuanza kujidhihirisha katikati yao kwamba
Nina uwezo wa kutembea hata juu ya mateso na nitavuka. Nina uwezo wa kutembea hata juu ya bahari na nitatoboa. Hujanielewa ninachokwambia hapa? Imani yako inakwenda kufanya unakwenda kutembea kwenye miungu ya kwenu na haitakuweza, kwenye uchawi wa familia yenu na haitakuweza, kwenye uchawi wa kwenu hautakuweza, umaskini wa kwenu hautakuweza. Utapita juu yao katika jina la Yesu Kristo. Utapita juu yao katika jina la Yesu.
Sema amina. Yesu alipita kwenye vitu vingi. Walimkamata, walimzunguka ili wamuue. Lakini Biblia inatuambia kwamba alipita katikati ya basi ana upako. Tunajuaje kama aliwapiga upofu? Kapita katikati ya huyo. Lakini ile vumbi iliyomtengeneza Yesu akajikwaa. Kaondoka zake. Pale pale katikati kapita. Wanamshangaa, vipi tena? Vipi tena? Vipi tena? Wakimwangalia hamuoni tena. Nikwambie, watashangaa vipi tena? Vipi tena?
Kwenye ugumba hawakuoni, kwenye utasa hawakuoni, kwenye umaskini hawakuoni, kwenye yale magonjwa hawakuoni. Utapita katikati yao katika jina la Yesu. Utapita katikati yao katika jina la Yesu. Ninazungumza na mtu mmoja hapa. Utapita katikati yao.
Utapita katikati yao. Sema nitapita katikati yao. Sema nitapita katikati yao. Na hawataniona. Hawataniona. Sema amen. Hiyo utaenda kusoma wewe, utaenda kusoma Mathayo 14:22 mpaka 20 mpaka 36. Mathayo 14:22 hadi 36. Utaenda kusoma hiko kitabu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuvuka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, vukeni.
Tangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo. Yesu akawalazimisha watumishi wake kwanza, pandeni kwenye chombo mvuke, kwa maana huwezi kuvuka hapo bila kupewa chombo. Sema neno, sema amen. Na hilo chombo leo ni neno la Mungu.
Hautaweza kuvuka hapo bila kupewa neno lenye ushuhuda. Mimi ninakwambia panda chomboni, vuka, hautozulika na chochote.
Wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
Wakati yeye alikuwa anaaga makutano, aliwaambia watumishi wake, endeleeni makutano. Yeye anaendelea kuongea na makutano akiwaaga.
Naye alipokwisha kuaga makutano,
Alipokwisha kuaga makutano,
alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba.
Yeye mwenyewe akapanda mlimani kwenda kuomba. Hakuenda na watumishi wake kama kawaida.
Amesema niende mlimani nikachukua upako wangu wa kutembea juu ya maji. Sema amina.
Na mimi leo nimebeba upako wa kutembea juu ya wachawi wako, kutembea juu ya magonjwa yako. Leo hata kama kuna shida imekukamata, itake sitake, itakuachilia katika jina la Yesu. Itakuachilia katika jina la Yesu. Itakuachilia katika jina la Yesu. Sema fire.
Na kulipokuwa jioni,
Palipokuwa jioni,
alikuwako huko peke yake.
Alikuwepo huko peke yake.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
Na kile chombo kilishafika katikati ya bahari kinaendelea.
Kinataabika sana na mawimbi.
Na mawimbi kinataabika taabika. Nikwambie mwanangu, nimekwambia utafanikiwa, lakini bado unataabika taabika. Lakini ulikuwa hujui nilipanda mlimani kidogo kuzungumza na Bwana. Yale mawimbi yaliyokuwa yanakutaabisha taabisha, leo yakubali, yakatae, yatakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Hujanielewa, wenye kunielewa wamenyanyuka juu. Yale mawimbi yatakuachilia.
Maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Maana upepo ulikuwepo ni wa hatari sana.
Hata wakati wa zamu ya saa 4 ya usiku,
Hata ilipofikia wakati saa 4 usiku,
Yesu akawaendea,
Yesu akawaendea
akienda kwa miguu juu ya bahari.
Akienda kwa miguu yake juu ya bahari.
Unaposikia miguu ni mamlaka.
Unaposikia nyayo ni mamlaka. Nikwambie hivi, na mimi nimerudi na mamlaka. Nitapita juu katikati ya maadui zako, nitapita juu katikati ya mateso ya kwenu, nitapita juu katikati ya maradhi yaliyo ndani yako, nitapita juu katikati yako, kwa maana nimepewa nguvu na mamlaka ya Yesu. Nipite juu Jina la Yesu.
Wakapiga nini? Yowe. Kwa nini?
Kwa hofu. Jamani, tunakufa.
Watu wako hapa wanapitia mateso, wanapitia vifungo vizito, wanapiga mayowe, wanatapatapa, waoni mpenyo.
Nikwambie hayo mayowe unayopiga hujawahi jua wewe. Hayo mayowe yanakwisha leo hapa hapa katika jina la Yesu.
Mara Yesu alinena akawaambia,
Yesu akanena akawaambia,
jipeni moyo, ni mimi,
Jipeni moyo, msiogope, ni mimi Kristo Yesu ninakuja. Nikwambie, Yesu wetu huwa ni mpole. Ndio maana nakwambia hivi, Yesu wetu huwa tabasamu lake ni zuri, anakwambia kwa upole, sio kwa kukoromea. Angesema wewe Petro, acha ujinga, hujanizoea tu, acha upumbavu, wewe utakufa. Lakini akawaambia kwa upole, msiogope, jipeni moyo, mimi ni Yesu Kristo.
msiogope. Petro akamjibu akasema,
Petro akamjibu akasema, Bwana, kama ni wewe Yesu umeniambia haya magonjwa nitapona,
Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
basi niamuru niyakatae haya maradhi nitembee juu yao. Haleluya.
Akasema, njoo.
Yesu akasema, njoo nifuate.
Petro akashuka chomboni,
Petro akanyanyuka katika chombo.
akaenda kwa miguu juu ya maji
Elewa kwanza. Petro wakati alipoambiwa njoo, akatembea juu ya nini? Juu ya maji, kama Yesu alivyokuwa anatembea.
ili kumwendea Yesu.
Ili kumwendea Kristo Yesu.
Lakini alipouona upepo akaogopa,
Lakini mawimbi ya kusema vibaya kanisani, mawimbi ya kununiwa vibaya kanisani, mawimbi ya kukukatisha tamaa kanisani, mawimbi ya kukuambia baba yako maneno mabaya kanisani, walipoona